Sheila kwa taarifa hiyo. Tukiendelea ni kwamba ni afueni kwa aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu baada ya mahakama kumpa dhamana ya shilingi milioni 53 katika kesi inayomkabili. Na kama anavyoarifu Linda Alela, mahakama imempa dhamana hiyo akikata rufaa katika kesi hiyo ya ufisadi.
Mwanasiasa na gavana wa zamani wa Kiambu Ferdinand Waititu hatimaye amepewa dhamana na jaji wa mahakama kuu Lucy Njuguna baada ya ombi lake kukataliwa mara mbili. Akiwakilishwa na wakili John Swaka, Waititu alikuwa amekata rufaa mbele ya mahakama kuu akipinga hukumu yake. Waititu alitoa ombi la kuwasilisha ushahidi mpya wa kuunga mkono kesi yake, ombi ambalo lilipokelewa na kukubalika. Mahakama ilimpa Waititu nafasi mpya ya kutetea kuachiliwa kwake huku akiendelea kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Waititu alihukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au kulipa shilingi milioni 52.5 baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 588. Katika kesi hiyo, Waititu alishtakiwa pamoja na mkewe Susan Ndung'u ambaye alipigwa kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 500,000 na mkurugenzi wa kampuni ya Testimony Enterprise Charles Chege aliyehukumiwa kifungo cha miaka 9 jela au faini ya shilingi milioni 295. Linda Alela, TV47.